Karibu sana kwenye YouTube channel yetu ya Wauzaji. Leo tutajifunza jinsi ya kupata lipa namba. Mimi huwa nafundisha taratibu, naelekeza taratibu ili uweze kuelewa na uweze ukawafundisha na wenzako pia na kuelewesha pia. Moja kwa moja tukija kwenye swala lipa namba, kwanza tuanze lipa namba ni nini? Lipa namba inatumika kwa wafanyabiashara au watu wa huduma, na huwa inatolewa na mitandao ya simu, mfano Tigo au kwa sasa Yasi, Halotel, Airtel, Vodacom, TTCL. Lipa namba inasaidia. Ujue zamani wafanyabiashara walikuwa wanapokea ile pesa kupitia line yao ya namba ya kawaida ya simu, lakini baadaye wakaja wakatafakari, kwa nini tusiwe na wao wasiwe na lipa namba ili kuwezesha kutuma kwa haraka kwa wafanyabiashara. Kwa hiyo wakafungua na mabenki nayo yakaanzisha CRDB, zote zikawa NMB, zote zikawa na lipa namba, ili ikitokea mteja amekuja pale aweze kuskani tu na kulipia au kulipia kwa haraka, na ile pesa ya kutuma na kutolea iweze kujumuishwa moja kwa moja kwa mteja pasipo kumwathiri yule mfanyabiashara. Yaani hapo namaanisha kwamba mfanyabiashara yeye atapata pesa yake kama ilivyo. Kwa kama mteja utalipa kwa mfanyabiashara, mfanyabiashara ataenda kuitoa ile pesa yote kama ilivyo na ni chap kwa haraka bila changamoto. Sasa inakuja wewe mteja, lipa namba unaipataje? Pia cha kwanza, lipa namba ni inatolewa na watu wa huduma, umeona, wa mitandao ya simu, mfano kama Tigo, Airtel, Tigo kwa sasa Yasi, Halotel, Vodacom, hiyo ndio inatoa, au CRDB benki wenyewe au NMB benki. Moja kwa moja ili kurahisisha, inabidi uwe na namba yako ya simu ambayo ya mtandao husika, uwe na hata kama hauna namba ya simu watakupa maelezo mengine wao wenyewe, uwe na kitambulisho chako cha NIDA na chochote utakachodai, mfano akidai kopi ya TIN namba yako pia uwe nayo, japo hiyo nao watakwambia kutokana na matakwa yao wenyewe, maana tayari wana vigezo na masharti yao binafsi ambao tayari washatengeneza. Kwa hiyo hiyo ukishaongea nao wao wenyewe watajua jinsi gani watakushauri na watakufungulia, na asilimia kubwa lipa namba huwa ni bure kabisa. Kwa cha kufanya wewe fika kwa hawa wanaojitangaza wanasajili lipa namba, wana access ya kusajili lipa namba, au ukiona haiwezekani basi nenda kwenye duka la Tigo, duka la Voda, duka la Airtel, yes, au duka la Halotel. Basi wao moja kwa moja watakufanyia huduma yako hiyo ya kutengenezea chap kwa haraka, na utaanza kuweza kutumia lipa namba. Maana mfanyabiashara bila lipa namba itakuwa inakuumiza sana, na lipa namba ni muhimu kwa kila biashara kwa sababu hata serikali imeipitisha na wamejadiliana, wameona itasaidia watu wafanyabiashara au watu wa huduma. Mtu bora akulipe hapo hapo chap, aendelee na mambo mengine, maana siku hizi cash inazidi kupungua na siku hizi kila kitu kinaenda kwa mtandao, kila kitu mtandao, na ndio faida yake. Usiache kusubscribe, video kama hizi na nyingine nyingi tayari zipo. Karibu sana.